Kila mahali utakapokanyaga, baraka zako zitakufuata. Amen. Pokea, pokea hiyo nguvu, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea upya tena guso la Mtakatifu. Amen. Njoo, njoo. Njoo dada. Kazi yako imeharibiwa kwa sababu ni kutoka kwenye familia. Kwa hiyo agano linatoka kwenye familia ndio ambalo linacheza na maisha yako. Sasa mimi kama nabii ninaiamuru hii roho ambayo inakaa kwenye familia kama madhabahu itoke kwako, na kuanzia leo nimeitoa. Mikono yako iliyokuwa imefungwa imefunguka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliyepoteza hela njoo. Wewe uliyepoteza hela njoo. Njoo uliyepoteza hela. Nasikia Roho ananikumbusha kuna mtu yule aliyepoteza pesa jana. Njoo, simama uje. Okay, mko wengi. Wewe baki hapa, mwingine anakuja. Pokea ufunguo wa mafanikio katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Leo watakuja kutoa shuhuda hawa watu. Haleluya. Haleluya. Natakiwa mjue nguvu ya kinabii si tu mapepo kupiga kelele. Haleluya. Nataka muone kwamba Mungu anafanya kazi katika ofisi yake kwa namna ya mitindo anayoitaka yeye kwa wakati anaotaka yeye. Haleluya. Haleluya. Hawa watu wamesimama kwa ajili ya wana madeni na nadai madeni. Ninaamuru kwa jina la Yesu, funika macho yenu, funika macho yenu. Ninaamuru hawa watu njoo. Vitu vingine vimefanya nini? Aha, aho, sawa. Shika mtoto huyo, mshike mtoto huyo, ainua mikono yako. Sawa. Kinacholeta shida, kwanza kuna mashambulizi kutoka sehemu hiyo unayoiona hapo, alafu ninaona roho ya kutofanikiwa katika familia yako iko ndani yako, na kwa pisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka, achia mikono na miguu, achia nyota yake. Nasema achia nyota, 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 nyota yako ya biashara, nyota yako ya biashara, naita mahali ilipo. Njoo, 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 njoo. Wewe uliyekaa kwenye mwili wakati nyota inaondoka, sasa nyota inaingia na wewe unatoka. Toka kwa jina la Yesu. Njoo. Ameshatapika? Sema asante Yesu. Hili jambo halikuwa jambo rahisi kwa mtoto wako. Naomba microphone ifanye kazi fast.
Ndio.
Halikuwa jambo rahisi.
Ndio.
Ulitaka uone nini wewe ujue kama Mungu anaponya? Nini ulihitaji kuona?
Nahitaji nimuone anakula kama watoto wengine.
Ulitaka kuona anakula kama watoto wengine. Kwa hiyo amekula kama watoto wengine.
Ndio.
Hebu mchapie Yesu makofi. Haleluya. Anaongea kile anachokifahamu kwamba haikuwa kazi rahisi. Hizo biskuti ziko wapi? Amekula ngapi? Amekula nusu nzima na bado ananiomba nyingine. Kula kwa sababu una muda mrefu hujawahi kula. Kula biskuti za upako kwa jina la Yesu Kristo.